Mambo vipi mtazamaji wa Simamia TV? Mimi ni Mwafrika bwana. Leo kwenye Simamia TV tunaenda kuangazia kile ambacho kinaendelea kwenye upande wa soka letu la Tanzania, na hapa tunaenda kuangazia baada ya mchezo wa watani wa jadi Simba dhidi ya Yanga, hawa mapacha kutoka pale jijini Dar es Salaam, Kariakoo, wenye wanaita Kariakoo Derby. Bwana, ishu nzima ni baada ya sekeseke la kusemekana kupitia ukurasa wake wa Instagram, mama huyu mama makini kabisa wenyewe anamuita CEO Barbara Gonzalez kwamba alisema alizuiliwa kuingia kwenye mchezo dhidi ya Simba na Yanga akiwa kama mkurugenzi wa Simba. Sasa imezua mjadala mkubwa, yeye mwenyewe akasema amezuiliwa kuingia akiwa na baadhi ya watu ambao wameenda nao, lakini baada ya kauli hiyo, na yeye alisema amesikitishwa sana na vitu hivyo. Baada ya kauli hiyo tukaona kupitia viongozi, kupitia afisa habari wa TFF Clifford Mario Ndimbo akatolea ufafanuzi, akasema kwamba tukio, anasikitishwa kwanza, TFF imesikitishwa na tukio ambalo limefanywa na CEO wa Simba Barbara kwa kile alichokifanya, kwa kusemekana kwamba aliingia na watoto ambapo alitaka aingie nao kwenye uwanja. Baadaye maafisa waliopo pale wa TFF wakajaribu kumzuia na kumwelekeza kwamba watoto hawaruhusiwi kuingia, hususan inasemekana watoto wenyewe walikuwa na kadi ambazo zina majina za watu wengine, kwa hiyo wakawa wamemzuia. Baada ya kumzuia wakarushiana maneno hapa na pale, Barbara akaongea maneno machafu kwa mujibu wa TFF na barua ambayo waliituma pia kwamba aliongea maneno machafu, akazungumza hivyo. Kwa hiyo baada ya hapo akatupa kadi akaondoka. Kwa hiyo TFF inahuzunishwa na tukio hili. Baada ya hapo tukashuhudia mambo mengi. Ujue huu mchezo wa dabi huwa ina mambo mengi sana, huwa haijawahi kupita hivi hivi pasi na kuwa na maneno ya hapa na pale. Baada ya hapo tukaona kupitia Crescencia Magoli ambaye amewahi kuwa CEO pia wa Simba, Crescencia Magori akasema hiki kitendo sio kizuri, na yeye akagusia pale pale, lakini mwisho wa siku akashauri kwamba Simba wawe na uwanja wao ili kukomesha haya mambo, kwa sababu wakiwa na uwanja wao hakuna atakuja kuwaingilia kwenye uwanja wao, kwenye maamuzi yao, hakuna atakuja kumpangia kwamba huyu aingie huyu asiingie, na kusema kwamba Yanga kuna watu wameingia wengine wakiwa hata sio viongozi, lakini wameingia pasi na kuwa na kadi ama tiketi. Sasa huko VIP kumeleta mjadala mzito, lakini tukaona baadhi ya watu wakiposti baadhi ya tiketi zikionyesha kwamba zile tiketi za VIP yani VVIP zimeandikwa watoto hawaruhusiwi. Wengi wakiwa na mjadala watoto wa umri gani, lakini tunavyofahamu kwa mujibu wa katiba ya nchi yetu ya Tanzania, hususan tukisema katiba ya dunia, tuseme duniani, utaratibu wa duniani kote, mtoto ni mtu ambaye yuko chini ya umri wa miaka 18, yani 17 kushuka chini. Mwenye umri wa miaka 18 kwenda juu, huyo ni mtu mzima. Sasa yawezekana alioingia nao ni watoto hao. Sasa hatujui ufafanuzi zaidi kutoka huko, ufafanuzi zaidi kutoka shirikisho na bodi ya ligi ambao wanahusika na michezo ya ligi ya NBC Premier League. Baada ya hapo mambo yakawa ni mengi, tunajua matokeo ni mengi. Tumeona mambo mengi sana yameendelea baada na hii yote ni baada ya visanga vya Simba kugomea kuvaa logo ya GSM, lakini vile vile kutaka ufafanuzi, na sio kugomea tu, wakigomea huku wakitaka ufafanuzi mkataba wa GSM na ligi ya Tanzania, bodi ya ligi ama TFF, kwamba ukoje, una manufaa gani, na huo mkataba utawanufaisha vipi wale ambao wanaenda kuutumikia, nikimaanisha virabu ambavyo vipo katika ligi yetu Tanzania, ambapo na Simba naye akiwemo humo. Baada ya hapo tukashuhudia vitu vingi, lakini baada ya kauli zote Mo Dewji akaja na solution, akasema yeye atachangia bilioni 2 kuanza na ujenzi Wa Simba Arena kuanza kuchangia. Ametoa 2 billions in English speaking, you know? Lakini amesema yeye ametoa bilioni 2 na amepokea maoni ya wengi wakitamani Simba iwe na uwanja wake. Kwa hiyo ameweka wazi Simba iitishe mkutano kupitia bodi ya wakurugenzi tendaji ya Simba, bodi ya watendaji ama ya wakurugenzi wa Simba ili kukaa kikao na kutoa uamuzi kuhusiana na kuanzisha huo uwanja wa Simba Arena. Mtazamaji wa Simamia TV, unaona jinsi serious hii issue ilivyo, vita ya fedha, vita ya TFF na Simba sasa imepamba moto zaidi. Tunaona mambo yamekuwa ni moto sana bwana. Mimi ni Mwafrika, ni kuombe unaweza kuweka maoni yako kwa hiki ambacho kinaendelea kwa sasa katika ligi yetu ya Tanzania. Lakini usishangaze sana, hapo jana kulikuwa na michezo ambapo Azam walicheza, Kagera Sugar pia walikuwepo na Mtibwa kule ndani na Biashara United. Lakini katika michezo hiyo timu kadhaa zimeonyeshwa zikiitikia wito wa kuvaa logo ya GSM, akiwemo Kagera Sugar na Mtibwa wakiwa wamevalia logo za GSM begani, bega la kushoto. Sijui mnasemaje, lakini wao wameanza kutumikia ile takwa la bodi ya ligi na mdhamini mwenza wa ligi, yani GSM Group. Bwana mtazamaji wa Simamia TV, mimi ni Mwafrika. Weka komenti yako kwa hiki ambacho nimekuzungumzia. Lakini katika kuelekea msimu wa sikukuu wa Christmas pamoja na mwaka mpya, tunakupa ofa kabambe ndani ya chaneli yako pendwa kabisa, ndani ya ofisi zetu zilizopo Kabanga Ngara, mkoani Kagera, nchini Tanzania. Ni TV pekee ambayo inakupa ofa ambayo wewe hujawahi kuisikia popote kabisa. Bwana, mimi sikudanganyi, nakwambia ukweli. Unaweza kuleta matangazo yako hapa kwa gharama nafuu kabisa, lakini tukuombe tu ukiwa na matukio kama graduation, nikimaanisha mahafali, ukiwa na matukio kama sherehe mbalimbali, ukiwa na mambo mengi tu, iwe ya kisiasa, mikutano, kama unatuhitaji basi unaweza kuwasiliana nasi kwa namba zilizopo chini hapo, tutafika kwa kuelewana vizuri kabisa pasi na mashaka yoyote, mtazamaji wetu. Lakini kwa wewe ambao unataka kutuma salamu kwa ndugu jamaa na marafiki waliopo ndani ya Tanzania na nje ya mipaka ya Tanzania, basi ni nafasi yako hii kwa kutuma salamu kupitia Simamia TV. Gharama zetu ni nafuu kabisa, kwa shilingi 20,000 tu. Basi unaweza kutuma salamu zako kwa bibi, baba, babu, mjomba, shangazi, mpenzi, mtu yeyote ambaye unatamani kumtumia salamu zako. Mimi ni Mwafrika, asante sana.